Ni tufanye mipango ya serikali yenye inawasaidia waishi kama timu moja pamoja. Yenye tumekubaliana ni kwamba ya kwanza lazima tudumishe mambo ya amani. Ya pili, tusaidiane jamii, na tunakubaliana kwa baraza hii kama vile mlikubaliana before. Hakuna mtu akiiba ng'ombe isisemwe ati Maasai wameiba ng'ombe. Mtu akiiba ng'ombe isisemekane Wakisii wameiba ng'ombe. Tuseme mwizi ameiba ng'ombe. Tunajua hata huyo mwizi pengine ameenda upande wa Wamasai, lakini mwizi ni mwizi. Hata kama mwizi ameenda upande wa Kisii, mwizi ni mwizi. Tukiona namna hiyo, tutawacha uhasama ya kupigana kijamii. Na sisi kwa upande ya security tumekubaliana kwamba mtu yoyote mwenye anaiba haitoshi kurudisha ng'ombe. Turudishe ng'ombe, lakini tutoe mwizi ni nani, ashikwe na apelekwe kotini. Mnakubaliana mimi hapo? Kama tutaendelea na hii kazi yenye kila wakati ati mtu anaambiwa ati mwizi ng'ombe imerudishwa, basi kaeni kwa amani, huyo mwizi atakuwa anatupatia gharama kila wakati, anakuja kuiba hapa, watu wanaenda kutafuta, wanaiba na yeye alipi pesa yote. We want to cooperate kwa upande zote mbili, tutoe wezi kutoka katikati. And I have told the IG kwamba DIG mwenye wako hapa Mr. Langat, you need to up your game. DCI officer mwenye wako hapa na wale ambao wa security wako hapa, they must arrest those thieves and we must see them wamepelekwa kotini. Mmekubaliana namna hiyo?
Ndio.
Asante sana DIG. So the first thing is that it is not enough to return the livestock. We must arrest all the criminals and make sure that they are taken to court, because that is the justice we want. Number two, tunataka kukubaliana ya kwamba security inapeanwa na serikali. Nasikia kuna vijana wengine wanajiweka pamoja ati waweke kwa group waseme toeni kitu kidogo kidogo ndio tuwachunge nyinyi. Tunajua kweli kuna shida ya kazi, lakini hata kama kuna shida ya kazi, hatutaki hiyo ipeleke vijana wetu waingie kwa mambo ya ujangili na mambo ya goons na mambo ya gangs. I have also firm instructions to the Deputy Inspector General of Police here and the security team in both Nyanza and Rift Valley to make sure that there are no criminal gangs that are operating and terrorizing wananchi in the name of providing security. All those gangs on both sides of the border must be dismantled forthwith. Tuko pamoja hapo? Lazima tuache mambo hayo. Ya tatu, thank you DIG. Ya tatu, nyinyi wananchi, ninawaomba msikubali kwa any persuasion, kama ni ya siasa, kama ni ya nini, ati muwekwe kwa vikundi vikundi ya kufanya ukora. Msikubali. Nyinyi ni wapenda Mungu. Si hii dunia ni ya SDA na Catholic na AIC na makanisa mengine. Kama nyinyi wote mnapenda Mungu hapa, ninawaomba kwa heshima, msikubali mambo ya kuweka gangs kwa sehemu hii, ati kila mtu ako na askari yake, askari yake, askari yake. We will not allow that. Nimeambiwa pia kuna madawa ya kulevya huko na pombe haramu. Niliona Sunguli akisema hii ya pombe hajasikia. Mimi sijasema ile pombe ingine mzuri yenye iko kwa baa huko, hiyo sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya pastor kuhubiria wenye wanaenda hapo. Kazi yangu ni kupambana na pombe haramu ile yenye inauzwa kwa sachets, iko na ethanol ile mbaya, inaua watoto wetu. All our chiefs are under instructions and our police officers to make sure that we get rid of all the drugs and all the illegal alcohol ambayo inauzwa kwa sehemu hii. Hiyo kazi lazima tutoe, kwa sababu tunaua kisasi cha watoto wetu. Unapata mtu saa 3 asubuhi amelala kwa mtaro na ni kijana mdogo ambaye angetegemewa na familia. Familia nyingi zinaumia, na yenye inaniumiza zaidi ni kwamba wale wanauza madawa kwa hapa sasa imepatikana kwamba asilimia kubwa imeingia kwa mashule na macolleges na universities.
Niliongea na mwenzangu Murkomen nikamwambia tatizo kama hili likifanyika, wale watu ambao wanaumia zaidi ni watoto, kwa sababu watoto wetu wako katika shule kwa pande hii na pande hii. Kwa hivyo vita ikitokea, vita yeyote ya jamii inaleta shida kwa watoto. Nikamwambia lazima tutafute njia tufike hapa, tushirikiane na community yote ya pande zote mbili ili tuweze kuanzisha mpango ya ku make sure kwamba ile amani ambayo imedumu hapa kwa miaka 20 na zaidi isipotee, isipotee jameni. Na akakubali, ndio sababu leo umeona tuko hapa pamoja kushirikiana na nyinyi. Ndugu zanguni, bila amani hakuna maendeleo yoyote inaweza kuendelea katika jamii yoyote ama katika nchi yoyote. Kwa hivyo ni jukumu yetu wote, viongozi, wananchi, ile timu inafanya kazi katika security, kuensure kwamba tumedumisha amani kila siku, kila wakati. Na nafurahi sana kwamba mmeketi pamoja, mkaongea, mlisuluhisha kusuluhisha ile matatizo ambayo ilikuwa ng'ombe zikarudi, ili amani ile ikarudi. Nawashukuru sana kwa kufanya hayo. Sisi kama serikali tumekubali kwamba tutafanya kazi pamoja kama all government approach, ndio tusaidiane, ndio watu wetu wapate maendeleo, ndio watu wetu wapate kuendelea mbele, ndio tuweze hata kudumisha uchumi yetu. Tumezungumza hapa juu ya zile tatizo tuko nazo katika area ya unemployment. Unemployment kweli katika nchi yetu iko na shida. Katika nchi yetu tuko na vijana karibu 3.8 million katika the ages of 15 to 35 ambao hawako shule na ambao hawana kazi. Jukumu yetu kama serikali ni kutengeneza mipango ili hawa vijana wetu wapate kazi.
Maisha ya Masai hapa Kilgoris inategemea kabisa jamii ya Kikisii. Ukienda Kilgoris town, biashara ile ambayo inafanyika haingefanyika kati ya Wamasai peke yao. Wakisii ni sehemu kubwa katika hapo, na nimekuja na jamii ya Wakisii ambao wanaishi Kilgoris, bado nitawaonyesha kule. Tumefanya mkutano wa town yetu ya Kilgoris, tukasema hiyo kelele ya mpaka isifike ndani ya Kilgoris town, kwa sababu sisi tunataka kufanya area ambayo iko na amani.
Jamii yetu ya Omogusii na jamii yetu ya Masai tumeishi kwa amani kwa hiyo miaka yote, na sisi hatukuandikia Mungu barua ya kwamba mimi nizaliwe Mkisii, wewe uzaliwe Masai, wewe uzaliwe namna hii. Mungu tu ndiye anaamua nani anakuwa nini, nani anakuwa sehemu gani. Hatuna control, kwa sababu saa zingine hata Mungu ni wa ajabu. Unajua nyinyi mkizungumza, mimi nimekaa pamoja na nyinyi, hata nyinyi najua mmekaa pamoja na Wakisii, tukizungumza mnashindwa wao wanaongea nini. Hata mimi nikiwa huko, kwa sababu pia tuko na Wamasai, mkizungumza nauliza, ai, hawa wanazungumza ama wanatafuna mahindi? Sasa unajua hujui hiyo lugha vizuri, na nyinyi mkisikia tukizungumza, na nyinyi mnafikiria namna hiyo. Hiyo ndiyo maajabu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hii tumepanga na Mheshimiwa Sunkuli na Mheshimiwa Obadia, kwa sababu ya hii maneno ya amani, tumepanga ya kwamba between now na hii maneno ya likizo, tunapanga tournament ya amani between our border constituencies, hapa na hapa na South Mugirango na hiyo sehemu ingine. Tunachanganya timu, na timu ya kwanza inachukua pesa mzuri, pesa taslimu 500,000, na timu ingine 300 na ingine 200. Vijana watachanganyishwa. Hatutaki kusema kwamba vijana kutoka Masai peke yao ama kutoka Kisii peke yao. Tutaunganisha timu moja inakuwa kama ni Masai 6, Wakisii 5 ama opposite, so that ndio tuweze kudumisha amani for the next 2 months.
Kuna kifungu cha Biblia kinasema, "Blessed are the peacemakers because they shall be called children of God."
Na security yoyote itakayokuweko kwa huu uwanja haiwezi kutatua swala la amani kama sisi kama jamii ya Wamasai na Wakisii katika vitendo vyetu na nyoyo zetu hatujaamua kuweka amani. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo ningependa kuwapongeza sana wananchi wa sehemu ya Bomachoge Borabu na wananchi wa sehemu ya Kilgoris kwa namna ambayo mumekubaliana kwa kauli moja kwamba tusitishe mapigano, tuweke amani. Jipigie makofi tafadhali.
Akiwa ameandamana na viongozi wetu kama mjumbe wetu ambaye ni mchapakazi na Obadia Barongo, pia na mjumbe ambaye ni jirani yetu South Mugirango Silvana Sosoro. Pia nimemwona mjumbe kutoka Narok County ama constituency yetu kutoka Transmara Ole Sunguli, naye pia amefika. Karibuni sana viongozi.
Sisi tukiwa mahali hapa, sisi ni watu wa kupendana, sio watu wa kuchukiana. Tumefanya mambo mengi katika shida yoyote itakayotokea. Kwa hivyo tunashukuru Baba, tunakukaribisha kwa vyeo zetu uweze kuwa pamoja nasi tunapoanzisha ama tunapoenda kwanza mkutano huu Baba, ili waweze kuendeleza mambo ya amani. Tunaomba Baba msamaha ikiwa tumekosa kwa kuharibu amani. Baba, najua umetukubalia. Shukuru kwa ajili ya CS wetu wa mambo ya usalama, kwa kuwa umetua vizuri na umelete kwa njia vizuri wakiwa na viongozi wengine. Baba, wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba, amen.
Kiango. Hii market inaitwa Kiango. Kiango ni market ambayo iko mpaka ya jimbo la Kisii na jimbo la Narok. Hiyo ndio Masai na jamii pia ya Wakisii, na wanafanya kazi sawa sawa, wanafanya biashara sawa sawa. Wananchi hao wote wamekuja leo kushuhudia ambao wametusaidia kabisa, na hao pia wamefanya kazi na wale walinzi wa usalama kuhakikisha watu shwari na watu wanaendelea kama kawaida. Mzee wa amani kwa pande ya Narok na mzee wa pande ya Kisii. Mwenye yuko na mashine kule, DJ atuwekee nyimbo ya amani tafadhali DJ. Haya, DJ, nyimbo ya amani ambayo uzalendo, tafadhali karibu.
Goika baratoa omokutano obo. Oikaranse
Kazi wa hii eneo ya Kiango, na huyo bwana si mwingine bali ni Bwana Olekoko. Karibu Olekoko, tusomeshe karibu.
Shukuru Mungu
Siku ya leo ambaye tumekuja kwa pamoja na viongozi wetu kwa eneo hii, Minister, ninaona wabunge wetu na viongozi wengine ya serikali yetu, na ninaona hata machifu wetu, kweli mzozo alitokea hapa. Kwa ukweli hiyo mzozo ilitokea hapa kama taratibu hakufuatwa, taratibu ambaye wa boda na machifu tuliweka hakufuatwa siku hiyo. Kwa hivyo makosa ikatokea hapo, vita ikatokea. Tumeenda hasara kwa vitu mingi sana, damu ya watu imemwagika, watu wamekufa. Hii tumepata hasara ile ya kubwa sana, na tunaomba Mungu amani imerudi. Kwa ukweli tumekaa na viongozi madisi mgea hiyo ng'ombe, na hiyo ng'ombe imerudishwa, mwenyewe amepata ng'ombe yake. Kwa hivyo amani imerudi. Kwa hivyo tunaweza sema tuko na security ya kutosha kwa sehemu hii yetu Transmara. Tuko na mali kadogo ambaye tuko na police post hapa karibu tunaitwa Olereku. Kitambo ifike hapa kwa jeshi, hapa ni mbali na huko. Tunaomba nyinyi mtujengee hiyo. Pili, tunaomba tena moja. Hii security barabara mtuwekee lami. Karibu tena siku nyingine. Asanteni sana.
Asante mzee. Atakayefuata pia mama atawakilisha kina mama. Karibu mama, pia useme yako kwa machache kabisa tafadhali.
Kuongea ya pili, wamama tumeumia. Nimeona mama wetu wa kaunti huku, sijai muona leo ndio nime wanajua mahali hiyo ng'ombe. Tafadhali tunaomba irudi vile mlirudisha hii ng'ombe na nitapo.
Ni amani. Mnarudia amani idumu. Amani idumu. Haya. Amani, amani. Amani, amani. Amani, amani. Asanteni. Thank you very much. Mheshimiwa Sungula, basi tumefika ukingo wa mkutano wetu wa siku ya leo. Asanteni sana, asante sana wetu, asante sana wote, viongozi wote wa tabaka mbalimbali. Sasa